Habari ya kwanza ambayo tunaanza nayo hapa, hiyo mali yapate kitu. Iko kwenye gazeti la leo la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii linasema hivi: wanaume wanaolelewa na mashangazi washtua. Habari imeandikwa kutoka Kibaha na Juliet Mkireri, ambayo inasema mkurugenzi wa kituo cha msaada wa kisheria Kibaha KPC ameshtushwa na wanaume wanaolelewa, akitaja njia sahihi ya kuwaepusha. Akitaja njia sahihi ya kuepusha wanaume dhidi ya kadhia hiyo ni wazazi na walezi kuzingatia malezi bora, maadili, kuwa karibu na watoto wao hususan wa kiume. Catherine Mhenga ambaye amesisitiza kwa wazazi na walezi wakitilia mkazo swala hilo watawasaidia watoto wao dhidi ya tabia ya kupenda kulelewa na wanawake waliowazidi umri maarufu kama mashangazi. Wanaume wanaolelewa na mashangazi washtua Uncle BK. Dunia inashtuka, wanaume wanaolelewa na mashangazi. Lakini hao wanalelewa, wanaleana. Kwa sababu kama shangazi mwenyewe ameonja mpiko, amenogewa.
Wanaleana. Ameridhika, unamfanyia nini?
Eti wewe nani? Mwenyewe shangazi kapenda mpiko wangu, ndio.
Mimi nafikiri ni kwamba tusiwalaumu baadhi ya wanaume, tena sio wanaume, wavulana.
Wanaolelewa wote, lakini jinsia wanaume.
Mimi nasema wavulana wote ni wanaume, lakini ambao wanalelewa time nyingine sio wao wanaotaka.
Wanakuwa wamerogwa.
Sio wamerogwa. Wenyewe Waswahili wanasema gari mbovu huvutwa na gari nzima. Hakuna gari mbovu ikavutwa na gari mbovu mwenzie. Kwa hiyo mishangazi inahitaji damu changa.
Na mishangazi ina faida, ina vikoba, ina upatu, ina nini.
Kwa hiyo unaweza ukakuta time nyingine ni hao wanaume sio kama wanapenda, lakini wao kwamba kwa sababu wanalazimishwa na mishangazi. Mtu anafikiria kwamba jua la saa 12 nimempata kijana, kwa nini nisimtunze? Lakini changamoto inayokuja sasa nayo inakuwa ni masimango. Kuna muda vijana nao wanakumbana na changamoto kwamba wanakutana na masimango na wanakuwa watumwa katika mapenzi. Ndio athari kubwa ambayo mimi naiona, kwa sababu wewe unalelewa, huna maamuzi. Kuna baadhi ya vitu inabidi ukubaliane navyo hata kama upendi, kwa sababu si tayari umekubali kulelewa. Kwa mimi nafikiri kwamba tunatakiwa tujiangalie tu.
Ndio.
Kuwa na mshangazi sio tatizo, lakini na wewe lazima mshangazi akuelewe. Haina maana kwamba unataka kuwa na mimi basi ndio unimiliki kila kitu, yani kwamba unipangie nini nifanye kila kitu. Kwa nafikiri vijana na wanaume wakiweza kuicontrol hiyo, mashangazi sio mbaya. Inawezekana ikawa ni sunna.
Asante. Msikilizaji, leo naomba ulete ujumbe wako hapa. Weka comment vile vile tuongee hapa. Na wewe umeshtuka. Wanaume wanaolelewa na mashangazi, wewe umeshtuka nini? 0755 096159 ama weka comment hapo chini alafu sisi tujopite nayo. Manake mshangazi nao una raha yake Nkubike. Unakuta mshangazi mwingine ukilala unapata hapa.
Nini? Mbona unaonyesha hivi nini?
Akilala linafika hapa.
Nini sasa?
Dundu.